Wa sayyidil mursalin sayyidina wa habibina wa maulana Muhammadin al-mab'uth rahmatan lil alamin wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurr al-mayamin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'du, fa ya rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tunaendelea kukumbushana masala mbalimbali katika dini yetu, na hivi leo huwa tukisomeana na kuelezana masala ya kifiqhi ala madhhabi Shafi'i. Tumefikia kipengele cha kuzungumzia namna ya maamuma kumfuata imamu wake, namna gani maamuma ana uwajibu wa kumfuata imamu wake. Wiki iliyopita tulikuwa tunazungumzia hukumu ya kuacha atashahhud al-awwal, ambayo ni ile kusoma attahiyatu lillah au attahiyatu mubarakatu tayyibatu lillah mpaka mwisho, ima kwa njia ya ufupi au kwa njia ya urefu, ndio tunaposema tashahhudul awwal. Ina maana ile kutamka tamshi la shahada la tahiyatu katika rakaa mbili za mwanzo wa swala, katika swala zenye rakaa nne au rakaa tatu, katikati yake ndio hiyo kuna atashahhudul awwal. Kwa tunazungumzia hukumu ya kuacha hiyo na pia hukumu ya kuacha kunut. Kunut ni ile dua inayoletwa baada ya kuwa mtu amesimama kutoka kwenye rakaa ya pili kwenye salati subhi. Leo tunaendelea kwamba idha qama al-imamu, idha qama al-ma'mum, anapokuwa amesimama, kwa sababu tumeambiwa kumfuata imamu katika swala ni wajibu. Kwa akisujudu na usujudu, akiacha kusujudu na uache kusujudu, kwa maana ya kwamba huyo katika mtaba wa nani wa imamu. Sasa kuna wakati maamum anakuwa hamfuati imamu katika vipengele hivyo. Je, nini hukumu yake? Mara nyingine maamum hamfuati imamu katika vipengele hivyo, nini hukumu yake? Ndio masala tunayosoma leo. Anasema idha qama al-ma'mumu, idha kusoma maamum mwenye kufuata, wala yutabi, na wala hakumfuata imamahu, imamu wake, fi tashahhud al-awwal, katika tashahudi ya kwanza, katika kutamka shahada kwanza, katika kusoma ile tahiyatu. Maana tashahudi ni kusoma atahiyatu lillahi mubaraka, ile inaitwa tashahhud al-awwal. Tukisema tashahhud al-awwal ifahamike namna hiyo, na wengi wetu tunafahamu, isipokuwa wachache wageni wageni alizokuwa anahangaika kwa kusikia tashahhud al-awwal, tashahhud al-awwal. Na jazakallahu khairi mzee wetu Mahmud alituzindua kwamba hii tashahhud al-awwal baadhi ya wengi tunaifahamu, lakini wengine hawaifahamu. Ni vizuri kuijulisha nini at-tashahhud al-awwal. Kwa tunasema at-tashahhud al-awwal bi maana ile kusema at-tahiyatu lillah katika swala yenye rakaa nne au tatu, at-tahiyatu lillah. Na huko nyuma tulishaisomesha vizuri. Sasa ni inavyotamkwa kitaalamu kwamba ni at-tashahhudul awwal. At-tahiyatu lillah, salamun alayka ayuha nabiy wa salamun alayna wa ibadillahi salihin, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna rasulullah. Inakuwa hapo imemaliza. Afu kuna ile ndefu za at-tahiyatu at-tayyibatu mubarakatu lillah, ile inaitwa tashahhudul akhir. Sasa awal ni fupi, akhir ni ndefu. Nini hukumu ikiwa maamum hakumfuata imamu wake katika tashahhudul awwal, ima kwa kuifanya au kwa kuiacha? Nini hukumu ya maamum akiwa hajamfuata imamu wake katika at-tashahhudul awwal, ima kwa kumwacha au kwa kufuata. Wanasema fihi tafsiri, ndani yake kuna upambanuzi. Idha qama sahian, ikiwa maamuma amesimama hali ya kuwa amesahau, manake hakukumbuka kwamba imam sasa imeenda tashahud al-awwal, fayajibu alayhi an yarji ila tashahud, inapasa juu yake arejee katika nini? Arejee katika tashahud. Wa yutabi'a al-imam, na atamfuata imam, lianna qiyamahu la yu'taddu bihi, kwa sababu kule kusimama kwake, yani mfano imamu yupo katika tashahudul awwal, alafu maamuma akasimama, kile kisimamo chake hakizingatiwi katika ibada. Kwa sababu gani? Amemwacha kumfuata imam. Kwa hiyo ikitokezea imam alighafilika akanyanyuka, lakini hajafika ile hadi i'tidal, imamu anaruhusiwa kurudi, akarudi katika tashahudul awwal, na wewe unatakiwa urudi. Useme kwamba kwa kuwa mimi nishasimama basi. La, hapana. Mfano hata wewe mfano umesimama umefika katika nini? Katika i'tidal, si ndio umefika katika nguzo? Umefika katika nguzo, sio naambia tukifika katika nguzo haifai kurudi tena kwenye sunna, utabatilisha swala yako. Lakini kwa kuwa wewe ni maamum utarudi mutabaatan lil imam, kwa ajili ya kumfuata imam. Hiyo hali ya kwanza. Hali ya pili, idha qama amidan, ikiwa sasa amesimama kwa maksudi, ndio imam yupo katika tashahudul awwal, yeye amesimama kwa maksudi, fayatakhayaru baina amrayn, atachagua moja ya mambo mawili. Jambo la kwanza, intidharu al-imam fil qiyam, akiwa amesimama nini makusudi, atamsubiri imam kwenye kile qiyam, atachagua jambo moja, amsubiri imam kwenye qiyam. Ya pili, mutabaat al-imam fi tashahhud al-awwal, atakuwa hiyo amesema makusudi, ile mwanzo sasa amesema kusahau. Tofauti masala kidogo inaingiliana, lakini tofauti kwamba kuna wakati umenyanyuka kwenda juu umeghafilika kwamba imamu fanye amerudi, au umeghafilika au jahili na hujui kwamba imamu akirudi na mimi nirudi, umesahau. Na ikawa umefanya makusudi kwamba bwana, maana yake kuna wengine mazoezi ni shida. Inawezekana imamu akawa amesimama anataka kurudi, akaona tena mpaka au utu uzima tuseme kurudi tena mpaka chini tena, basi akaamua mimi wacha nisimame tu, nitamsubiri imamu atakuja juu. Hii inaitwa amidan, umefanya kwa kusudi, kwa kukusudia. Basi hapo itabidi ufanyeje? Uchague mambo mawili. Kwanza, ukiwa umeweza kurudi ndio bora, kwa sababu ni nini? Unafanya kitu mutabaa, kufuata imamu. Kama uwezi, basi intadhir imam idha qama tuwasil, utamsubiria imamu akisoma kwenye kiamu, utaunganisha naye. Hivyo ndio hukumu na masala ambayo tulikuwa tumeacha wiki iliyopita. Lakini sasa hii tunayoizungumzia ni kitu cha sunna. Kuna wakati imamu anaacha kitu cha fardhi au anazidisha kitu cha fardhi, pia nini hukumu yake? Maana tashahudul awwal hii ni sunna, ni katika baadhi na baadhi sala, ni sunna ya baadhi sala. Sasa kuna wakati anaacha fardhi, kwa mfano imamu akapunguza rakaa au akazidisha rakaa au hakusujudu, amesujudu sijda moja, ya pili hakusujudu, na wewe imamu unajua una yakini juu ya hilo, ukamkumbusha imamu haukubali, manake ameenda kufuatana na ile yakini yake iliyompelekea. Nini hukumu yake hapo inakuwa ikiwa mtu ameacha jambo kama hilo la nguzo? Hapo mara nyingi maulama wanatoa mfano wa kuzidisha rakaa, wanakuwa mtoa mfumo wa kuzidisha rakaa, kwa maana ya kwamba kila kinachokuwa katika nguzo ya hivyo, anapokuzidisha imamu au anakipunguza, masuhulia unayo wewe maamum. Kivipi utafanya sura ifuatayo? Kwenye rakaa imamu amezidisha rakaa ya tano, wewe unajua ni nne, Tushawahi kuzungumzia masala, kwa hiyo utabidi utasubiri pale chini, hutomfuata imamu kwa sababu amekumbushwa bwana, lakini yakini yake au kumbukumbu yake inamwelekea kwamba ile ni ya tatu, amejengea la yakini, kwa hiyo anakwenda ya nne. Kumbe wewe kwako ni ya tano, ushajua kwamba ameshasujudu nne, ya tano unatakiwa wewe usifanye. Ufanyeje? Umsubiri imamu katika tashahudu al-akhiri, ile kutoa tahiyatu ile ya mwisho, utamsubiri pale. Hiyo njia ya kwanza. Au njia ya pili, utanuia kumwacha imamu, utanuia mufaraka, utamwacha imamu alafu wewe utaendelea na swala yako kama kawaida. Utamaliza, utatoa salamu, utakuwa na hapo pia ni khilafu. Baadhi ya ulama katika madhhabi Shafii wanasema kwamba utapata zile fadhila za jamaa, wanasema utazipata zile fadhila za jamaa, lakini kaulu rajih kwamba utazipata fadhila za jamaa, isipokuwa wameshartisha usio kwamba umetoka bila jambo la dharura, yani ile kumkhalifu imamu ukamwacha imamu sio kwa jambo la dharura, yani basi umeamua tu labda uonyeshe fiqhi yako, uonyeshe ilmu yako, au uonyeshe kwamba kadha wa kadha, lakini kama una dharura kwamba kuna uharaka wa kufanya hivyo, unapewa fadhila za jamaa. Hiyo ndio kauli arrajihi katika madhhabi ya Shafi'i. Sasa kuna wakati imamu anaacha moja ya kipengele katika nguzo. Kwa mfano ameacha rukuu au ameacha sajda, ameacha kusujudu, amesujudu sijda moja tu, ya pili hakuifanya. Wewe maamum unajua yakini kwamba tumeenda moja, ukamkumbusha imamu, subhanallah, imamu haukumbuka. Mwisho wake imamu akafanyaje? Akasimama juu moja kwa moja. Wewe kwa kuwa unajua kilichoachwa ni kitu fulani katika swala ile kwamba ni sujudu, na hukumu ya kuwa kuacha, kwa sababu una yakini kitu chochote unachokiacha hakijengeki kile kingine mpaka hichi kifanyike. Kwa hiyo inabidi kwamba utekeleze ile rukuu au sajda ambayo imamu fanyaje ameiacha, kwa sura ambayo usizidishe mukhalafa wa nguzo mbili za vitendo zenye kuzidiana. Kwa hiyo utafanya kile kitendo na utarudi kumfuatisha imamu. Mwisho utamwambia imamu kwamba hapo kumeachwa kadha. Hiyo ndio kauli ambayo arrajih, kwa sababu utakuwa unafanya habaa manthura, kwa sababu ushakuwa na yakini kwamba hichi sicho, alafu unaendelea kufanya. Hiyo akasema kwamba utamfuata imamu, kisha akitoa salamu utamkumbusha, akirejea imamu na wewe unarejea pia. Hiyo ni muqabil adhhar nao na nguvu, lakini kaulu al-adhhar katika madhhabu Shafi'ia ni kwamba wewe utekeleze ile nguzo, kwa sababu kinachokuwa hakijatekelezwa katika nguzo haiwezi kukamilika nguzo ifuatayo. Kwa mfano, hujafanya rukuu, sujudu haiwezi kuswihi, wala tashahudul akhir hawezi kuswihi. Alkadhalika, kwa umeacha sajida moja haiwezi kuswihi kinachofuata baada yake. Lazima kwanza ile ikamilike, kwa sababu ile rakaa ina mapungufu. Kwa hiyo njia ya kwanza utaifanya kukamilisha ile na kumfuata imamu kwa haraka eneo alipo, utaendelea mutabaha ukatiki. Au njia ya pili utaenda na imamu, kisha mwisho utamkumbusha kwamba atekeleze, ameacha kitu fulani, kama alivyokuwa amefanya Dhul Yadain. Mtume sallallahu alisauzishwa akaacha rakaa mbili mzima katika swala ya rakaa nne. Baadaye akaulizwa kwamba je, swala imepunguzwa ya Rasulullah au umesahau? Akamwambia yote haya hajakuwa, kwa maana ya kwamba yeye si mtu wa kusahau, anasauzishwa. Ikabidi akauliza masahaba pembeni, anaosema Dhul Yadain ni sahihi? Naam, sahihi ya Rasulullah, tumeswali rakaa mbili. Wakasimama wote kwa pamoja wakamalizia rakaa mbili. Hii ni insania, na mtume husauzishwa ili ipatikane hukumu, lakini daima ni moyo wake uko hadhir katika kuongea na Mola wake. Kwa hiyo ndio hizo ni hukumu kwamba lazima utekeleze kile kitu ulichokiacha kwa sababu ni fardhi, ili kinachofuata kijengekee.
Katika shurutu sala ni sihhatu ma qabla, kusihi kile cha kabla yake ndio kiende kingine kiweze kukubalika. Hapo tutakuwa tumeafikiwa kwa uchache kukumbushana katika masala ya sujudu sahwi, kukumbushana katika masala ya sujudu sahwi. Tutakumbushana masala sasa hivi ya sujudu atilawa, kisha tukimaliza tutakumbushana masala ya sujudu ashukr. Baada ya hapo tutaingia masala ya imama, alafu tutarudi sasa. Maana masala ya imama yako mbali kidogo, na tuna baadhi wenzetu wameomba tuyazungumzie. Tutaingia babu nawafil, masuala za sunna, kwa sababu ndani yake kuna vitu vinataalaki na fardhi zetu. Unapoijua sunna, maana kuna wakati unapofanya pia hata faradhi yako inaharibika ikiwa hujaijua hii ni sunna na hii ni fardhi. Sujudu tilawa, katika sisi kusoma kwetu Qur'ani, kuna sehemu tunatakiwa tusujudu kwa kuisoma nini Qur'ani. Kuna wakati tunasujudu ndani ya swala na kuna wakati tunasujudu nje ya swala, na zote zina hukumu yake. Katika Qur'ani kuna maeneo wamepishana maulama, wengine wamesema ni maeneo 14, wengine wamesema ni maeneo 13 kwa ikhtilafu ya hadithi na mapokezi. Imamu Shafi'i kwake yeye ni 14, 14 mawdhi'an, sema 14. Kwa utazamo wake ameona kwamba sehemu za kusujudu kwa ajili ya swala 14, wengine 15 kwa kuzidisha sehemu ambayo aliosujudu Nabii Allah Daudi kuifanya ni sehemu ya nini ya sijda. Lakini kwa madhhabu Shafi'i ile ni sujudu shukr, ina hukumu yake mbali. Ukiwa ndani ya swala uweze ukasujudu, kama nje ya swala unaweza ukasujudu kama tutavyokuwa tumeelezana. Sasa mara nyingine inatokea imamu anafanya hilo jambo, tushahudhuria baadhi ya sehemu, waumini wanaona kama kwamba jambo lao, swala yao imeharibika. Kwa sababu gani? Imamu amesujudu eneo silo, amezua sujudu. Haya ni masala yapo katika ibada zetu. Kwenye Qur'an kuna maeneo maalum wametakiwa mtu kwa kuconcern na kuizingatia Qur'ani afanyeje? Asujudu. Kwa hiyo ndio tunaielezea sujudu kama hiyo, inaitwa sujudu tilawa, sajda kwa ajili ya kusoma Qur'ani. Taratani Qur'ani inasomwa saa zote, inasoma nje ya swala na ndani ya swala. Sasa nini hukumu yake kama tutakavyoona? Sujudu tilawa ni kitu gani? Sujudu tilawa ni kutekeleza ibada ya kunyenyekea kama vile tunatekeleza ibada zingine za kunyenyekea kwa kuweka paji lako la uso chini ya ardhi, ndio kusujudu. Anasema sujudu tilawa hukumu yake ni sunna, kusujudu liqari, kwa yule mtu ambaye anayesoma ile Qur'ani, wasami, na yule ambaye anayesikia Qur'ani, wal mustami', na yule ambaye anayesikiliza Qur'ani. Tusanu sajdatu tilawa, inasuniwa sujudi ya kisomo cha Qur'ani lilqari, kwa yule mwenyewe anayesoma, wasami, na kwa yule ambaye anayesikia, wal mustami', na yule ambaye anayesikiliza. Tofauti ya mtu anayesikia na kusikiliza, kwa huyu sami amesikia by image, hakuwa amekuwa attention kwamba labda mimi nasikiliza Qur'ani vipi. Amesikia kwamba katika kusikia kwake akakuta kuna aya inasisitiza au inaashiria kusujudu. Wal mustami, ambaye amekusudia sasa kuisikiliza, alladhi yaqsidu istimaa, anakusudia kusikiliza, lakini yule kwenye asami la yaqsidu istimaa, yeye hakusudii kusikiliza. Wa yutaakadu sujudu lilmustami idha sajada alqari'u, na inakuwa imelazimika, wa yataakadu sujudu, inalazimika kusujudu au inakuwa hakika zaidi kusujudu kwa yule ambaye anayesikiliza Qur'ani, ikiwa msomaji Qur'ani amefanyaje? Amesujudu. Ingawa waweza ukasujudu wewe kwa kusikiliza Qur'ani hata kama msomaji hajafanyaje, hajasujudu. Kwa mfano tunapokaa tunamsikiza qari wa Qur'ani anatusomea katika hadhara, Yote ile, ima ya harusi au hadhara ya ingine yote, soma Qur'ani, amefika maeneo ya kusujudu ambayo tutayataja, amefika maeneo ya nini? Ya kusujudu, basi hapo anatakiwa yeye mwenye kusikiliza Qur'ani afanyeje? Asujudu. Yeye mwenye kusikiliza Qur'ani asujudu, ingawa qari hawe hajasujudu, yeye asujudu ndio sunna, lakini kitokezea yule qari mwenyewe amesujudu, na yeye asujudu kwa sharti zake zile zile tutapokuja kuzieleza. Maeneo ya hizo sehemu za kusujudu sujud tilawa, kama tulivyosema madhhabu Shafi'i iko maeneo manne, 14. Kwanza kabisa katika surat A'raf, kisha surati Ra'd. Nataja maeneo alafu Mwenyezi Mungu akituwafikia tutataja zile sehemu zake za kusujudu bidhabti katika Qur'an. Kwa hiyo katika surati A'raf iko moja, katika surati Ra'd iko moja, katika surati Nahli ipo moja, katika surati Subhanallah au Bani Israili wengine wanasema iko moja, katika surati Maryam ipo moja, ambapo mpaka sasa tutataja sehemu tano. Ya kwanza Araf, ya pili Ra'di, ya tatu Nahli, ya nne Subhana ambayo surati Isra, na ya tano surati Maryam. Ya sita Hajj ipo sehemu ya kusujudu. Ya saba Furqan, katika surati Furqan ipo sehemu ya kusujudu. Ya nane surati Namli ipo sehemu ya kusujudu. Ya tisa surati Juruz ambayo inajulikana bi Alif Lam Mim Sajda, tamamu, iko hiyo ya kusujudu. Kisha naam, ya tisa tumesema ni ile bil Juruz, katika anakusudia inaitwa mara nyingine sura Juruz au Alif Lam Mim Sajda. Kisha Hamim, Hamim kwa maana pia Hamim surati Fussilat, Hamim pia ina sehemu ya kusujudu. Ya 10, ya 11 surati Najm ipo sehemu ya kusujudu. Inshaqqat, surati Inshaqqat, idha samau shaqqat iko sehemu moja ya kusujudu, na suratul A'la Iqra hiyo ni sehemu ya 14. Ya 10, ya 11, ya 12 katika surati Nahli, katika surati Nahli ipo maudhiu mbili, ndio maana hapa zikatajwa 13, kule kwa maudhiu mbili, kama Mungu akituwafikia kesho kuzibainisha, sababu wakati wetu hatushezi. Akasema haya maudhiu sajadati tilawa mpaka mwisho inajuzu kusujudu sujudi tilawa. Sasa hapo kuna aya zake kwenye surati al-Hajj, surati al-Hajj ndio zipo sehemu mbili. Mwenyezi Mungu akituwafikia kesho tutazitaja aya ngapi na ya ngapi, kwa sababu kwenye kitabu ameashiria aya kuashiria nambari zile. Kwa hiyo tutafanya utaratibu wa kuzitaja kwa nambari, kila mmoja ajue kwamba hizi sehemu zikisomwa ima kwa swala ndani ya swala au zikisomwa nje ya swala, hapo itakuwa unatakiwa sujudu tilawa. Mwenyezi Mungu kwa haya machache atuwafikie, tuwe miongoni ambao yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahu ta'ala a'lam. Fatiha. Yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Allahumma ya awwal awwalin wa ya akhir al-akhirin wa ya dhal quwwati al-matin wa ya rahim al-masakin wa ya arhamar rahimin wa ya salam sallimna wal muslimin wa ya Halakihi salahu lislam muslimin wa waslih wa fi salahi salahu lislam muslimin bi rahmatika rahimin. Wa sallallahu alaihi wa sallam nabiyina wa ala alihi wasallam.